E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia ukaniponya. E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia ukaniponya.
Ee Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Umeniinua nafsi yangu, Ee Bwana, kutoka kuzimu. Umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni.
E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia ukaniponya. E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia ukaniponya.
Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia ukaniponya. E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia ukaniponya.
Ee Bwana, usikie unirehemu, Bwana uwe msaidizi wangu. Uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha.
E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia ukaniponya. E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia, E Bwana nalikulilia ukaniponya.
Wangu wamtukuza Bwana na roho yangu imemfurahia. Moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu imemfurahia.
Kwa sababu yeye ni Mungu wangu, Bwana wangu na Mwokozi wangu.
Kwa sababu yeye ni Mungu wangu, Bwana wangu na Mwokozi wangu.
Kwa sababu yeye ni Mungu wangu, Bwana wangu na Mwokozi wangu.
Kwa sababu yeye ni Mungu wangu, Bwana wangu na Mwokozi wangu. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mimi mbarikiwa. Moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu imemfurahia. Moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu imemfurahia.
Kwa sababu yeye ni Mungu wangu, Bwana wangu na Mwokozi wangu.
Kwa sababu yeye ni Mungu wangu, Bwana wangu na Mwokozi wangu.
Kwa sababu yeye ni Mungu wangu, Bwana wangu na Mwokozi wangu.
Kwa sababu yeye ni Mungu wangu, Bwana wangu na Mwokozi wangu. Na rehema zake hudumu hata vizazi vyote, kwa hao wamchao, hao wamchao Bwana. Moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu imemfurahia. Moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu imemfurahia.
Kwa sababu yeye ni Mungu wangu, Bwana wangu na Mwokozi wangu.
Kwa sababu yeye ni Mungu wangu, Bwana wangu na Mwokozi wangu.
Kwa sababu yeye ni Mungu wangu, Bwana wangu na Mwokozi wangu.
Kwa sababu yeye ni Mungu wangu, Bwana wangu na Mwokozi wangu. Tazama Mungu, tazama Mungu, tazama Mungu, tazama Mungu. Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu.
Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu.
E Bwana, e Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema, ni jema.
Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu.
E Bwana, e Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema, ni jema.
E Mungu, kwa jina lako uniokoe na kwa uwezo wako unifanyie hukumu. E Mungu, uyasikie maombi yangu,
Mungu, tazama Mungu, tazama Mungu, Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu.
Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu.
E Bwana, e Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema, ni jema.
Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu.
E Bwana, e Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema, ni jema.
Kwa maana wageni wamenishambulia, wote watishao watafuta nafsi yangu. Wala hawakumweka Mungu mbele yao, hawakumuweka Mungu mbele yao. Wala hawakumweka Mungu mbele yao, hawakumuweka Mungu mbele yao.
Tazama Mungu, tazama Mungu, tazama Mungu, tazama Mungu, Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu.
Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu.
E Bwana, e Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema, ni jema.
Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu.
E Bwana, e Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema, ni jema.
Ndugu wapendwa, sisi ambao tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu, tunaalikwa kuishi upendo, upendo usio na mipaka, na vile vile tunaalikwa kuwa wakarimu na ukarimu wetu usio na mipaka. Kama tunatoa, basi tusitoe kwa watu tu wale ambao tunatarajia kwamba kesho wataturudishia kitu, na kama tunamkopesha, tusimkopeshe yule tu ambaye tunatarajia kwamba naye atatukopesha. Na vile vile tutambue wale wenye mahangaiko katika jamii yetu, tuwe wakarimu kwa wagonjwa, twende tukawatembelee. Kuna ndugu zetu wako magerezani, haina maana kwamba yule aliye gerezani ni mwovu, la hasha, bali ni katika mitafaruku ya maisha wengine wanajikuta wako kule. Vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu atubariki sisi sote, ili upendo wetu na ukarimu wetu uwe kielelezo cha Ukristo wetu siku zote. Kristo na awe tumaini letu katika maisha yetu.
Watu wengi tunajaribu upendo, tunawajali wale wanaotuhusu, tunaojua wataweza kutulipa, hatuwathamini wale wasiotuhusu wala wasiojiweza. Lakini
Leo tumejifunza wote upendo ni kitu gani?
upendo, wapendwa,
Tena tumepewa mfano, ukarimu una sifa gani?
wapenzi,
Leo tumejifunza wote upendo ni kitu gani?
upendo, wapendwa,
Tena
Wenye kipato kikubwa, tukiamini nao watatukopesha. Wakitujia wenye shida na fukara, tunawakimbia eti hawakopesheki na wana madeni mengi, lakini
Leo tumejifunza wote upendo ni kitu gani?
upendo wapendwa,
Tena tumepewa mfano, ukarimu na sifa gani?
wapenzi,
Leo tumejifunza wote upendo ni kitu gani?
upendo wapendwa,
Tena tumepewa mfano, ukarimu na sifa gani?
wakiugua wenye nafasi za juu, tunajazana kwao na vichupachupa, tukiamini na sisi tukiugua, watarundikana kwetu na vifukofuko, kadi na michango mingi, lakini
Leo tumejifunza wote upendo ni kitu
upendo